Mjini Kisumu, Hassan.
Naam, katika kaunti ya Kisumu tunamwona Laura yuko sasa, tunampata kwa njia iliyo safi na atueleze tu ni nini haswa kinachoendelea katika kaunti hiyo, manake kuna waandamanaji ambao wako nje ya majengo ya bunge la kaunti hiyo kuambatana na swala zima la kukamatwa kwake spika wa bunge hilo na vilevile kabisa kuachiliwa kwa dhamana hapo jana. Ni nini kingine ambacho kinaendelea katika kaunti hiyo, Laura?
Naam, shukran sana Mugambi ukiwa studio. Na kama ulivyosema, kuna vijana ambao wamekuwa hapa kwa takriban saa moja sasa, wakiandamana kwa kile wanachosema kwa wanataka Spika Onyango Oloo aweze kuacha kiti hicho hadi pale ambapo wataweza kukamilisha kesi inayomkabidhi kuhusiana na lile swala la ujenzi wa duka la LBDA. Hivyo kama ulivyosema, kwa sasa tulikuwa tunatarajia kwamba wawakilishi wa wodi watakuwa wakiwasilisha mswada wa bajeti katika bunge hili, ambapo spika mwenyewe Onyango Oloo anatarajiwa kuweza kuangalia shughuli yenyewe jinsi itakavyoendeshwa. Ila sasa vijana waliokongamana hapa ama wanaoandamana hapa wanajaribu tu kusema kwamba hawatokubali Spika Oloo aweze kuingia katika jengo hili, manake wanasema tayari wanaye mgombea ambaye wanaona anapaswa kuchukua usukani katika bunge la kaunti ya Kisumu ili kuweza kuendesha swala lenyewe la bajeti. Kumbuka kwamba kumekuwa na mtafaruku baina ya gavana na spika, ambapo spika aliweza kukataa ama aliweza kuregesha bajeti ambayo gavana alikuwa amewasilisha katika bunge hili, huku akisema kwamba halikuwa linazingatia masala ya ugatuzi kwa kikamilifu. Alikuwa anasema kwamba bajeti yenyewe haikuwa inazingatia miradi ya maendeleo katika wadi 35 zilizopo katika kaunti ya Kisumu. Na gavana naye pia aliweza kuilimbikizia lawama serikali ya kaunti, spika akiwemo ndani, akisema kuwa wanajaribu kupitisha miswada ambayo haikubaliki kisheria. Maanake anasema kwamba serikali yenyewe iliweza kuweka bajeti ama kuongeza fedha katika bajeti kwa 1.5% ambayo inakiuka sheria ya Finance Bill ya 2012. Hivyo basi ni hali ya kusubiri tu, maanake vijana hawa kama alivyosema wamekuwa hapa kwa takriban saa moja na wamesema kwamba hawatobanduka hadi mida ya saa 8 ambapo Spika Oloo anatarajiwa kufika hapa ili kuweza kushuhudia masala ya bajeti ya kaunti ya Kisumu. Hivyo sasa tunasubiri tu, manake pia tumeweza kuona polisi wakishika doria ili kuwazuia vijana wenyewe kuingia katika jengo la bunge ya Kisumu. Hivyo basi ni swala ambalo tutakuwa tumelivalia njuga na tutawaletea mambo yanavyozidi kujiri hapa katika kaunti ya Kisumu.
Otieno, naona watu wako nyuma yako pale wanaruka ruka kweli, wengine wamevua shati, wengine wana nguo zao, lakini densi ambayo inachezwa pale, angelikuwa spika anaona basi angefika katika majengo hayo ya bunge, japokuwa anakuwa ni mwenye kutarajiwa kwa udi na uvumba, hayo ni mwenye kuangazia swala hilo la miswada hiyo muhimu ambayo inafaa ipitishwe katika bunge la kaunti hiyo ya Kisumu hii leo.
Naam.